Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvin. Kulia kwangu ni afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye nataka nipate naye mazungumzo kidogo baada ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye kesho wanarejea kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha Mashujaa. Lakini pia tutasikia habari nyingi za kikosi cha Young Africans kabla ya kufikia kesho ambapo watakuwa uwanjani kuzitafuta alama tatu muhimu. Ali Shabani Kamwe yuko hapa, tumsikie Young Africans wanaendelea vipi. Ali, mambo vipi?
Niambie ndugu. Safi, mambo anasemaje?
Safi, heri.
Alhamdulillah ndugu.
Uzima upo eh? Bwana, poleni na yaliyowasibu Kongo.
Ah, tumeshapoa. Shapoa, ameshakwisha. Naendelea na maandalizi mengine sasa.
Bwana, jambo langu la kwanza ni kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa. Haijawahi kuwa rahisi Young Africans anapocheza na Mashujaa. Mchezo wa kwanza mlipata ushindi wa goli 1-0, lakini mchezo wa kwanza magoli 2-1 pale Chamazi. Mchezo wa pili goli 1-0, na mechi huwa ni ngumu kweli kweli. Kesho mnaenda kukutana tena pale KMC. Ali, tuambie mashabiki wa Young Africans wategemee nini mchezo wa kesho?
Yes, ni mchezo mgumu kama ambavyo umetangulia kusema, na ugumu wake unatokana na ugumu wa Mashujaa. Ni aina ya timu ambayo imejengwa kwenye morali kubwa, fighting spirit ya juu, na wana mwalimu pia mzuri ambaye ana experience na ligi. Lakini kwa nini inaitwa Young Africans Sports Club? Kwa nini sisi ni mabingwa mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote ile Tanzania? Kwa nini sisi chini ya logo yetu kuna kauli mbiu inayosema daima mbele nyuma mwiko? Ni kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe mbele ya kila kitu ambacho ni changamoto kwenye safari yetu. Tunajua Mashujaa ubora wao, fitness yao, fighting spirit yao, lakini Young Africans tunatakiwa tuwe on top ya vitu vyao vyote ambavyo wako navyo. That's why tunasajili wachezaji wazuri zaidi, that's why tunasajili technical staff nzuri zaidi, that's why tunalipa vizuri zaidi. Tunataka commitment level ya wachezaji isifanane na players wa timu nyingine, iende above that. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri sana, utakuwa mchezo mgumu, lakini tunao wachezaji ambao wanaweza kuishi kwenye hizo nyakati ngumu na wakatugia matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuje kwa wingi KMC Complex, tuje kwa wingi kesho pale Mwenge, kwa sababu ni mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani tukiwa tunatumia uwanja ule, na tukauanza inshallah kwa mguu mzuri wa kupata matokeo mazuri.
Ali, baada ya kuyumba hapa katikati kupoteza mechi za ligi na ligi ya mabingwa, ni kama watu hawaogopi tena. Yaani Yanga ile inazungumzwa kirahisi sana. Yaani huoni kwamba mna kazi kubwa sana kwenda kuprove kwamba Yanga Africa bado ni bora kama ambavyo ilikuwa mwanzo?
Yanga kwanza haizungumzwi kirahisi. Yanga haizungumzwi kirahisi na watu Yanga hawaichukulii poa. Kinachotokea ni ubora wa Young Africans, zile expectation za watu zimekwenda tofauti, kwa hiyo watu wamestaajabu. Yaani kwa mfano ingetokea timu nyingine ya Tanzania ingefungwa mechi mbili za kwenye Champions League. Of course tunacheza peke yetu Champions League, kwa hiyo mfano hautakiwi kukaa hapo.
Mfano utakiwa basi turudi kwenye ligi.
Sababu tunacheza wenyewe kwenye ligi, labda tutakafungwa mechi mbili ingekuwa ni jambo la kawaida.
Kwenye ligi.
How many times hapo unasikia timu nyingine zinatoka sare zinafungwa na watu wanachukulia kawaida kwa sababu ya daraja lao ndo hilo. Daraja la Young Africans liko hapa. Kwa hiyo inapotokea jambo lote la kawaida kwenye mpira, Yanga akafungwa akatoka sare, habari yake haiwezi kufanana na timu nyingine. Lazima habari ya Yanga ije na mshtuko. How imewezekana vipi? Sasa katika hiyo how imewezekana vipi, na wenye vijiba vile, wenye viroho mbaya, wenye chuki na watu na nini, ndio wanaibuka nao hapo kutoa sumu zao. Kwa sisi tunaelewa exactly nini kinaendelea na tunajua turnover yetu itakuwa wapi, wala hatuna pressure.
Na wapinzani wenu wanatamba sana huko mitaani, wanahisi kama msimu huu ubingwa hamwezi kukutana nao tena.
Ndio hivyo, iko hivyo misimu yote. Yanga huwa anafanya paredi mwisho wa msimu. Yanga huwa hafanyi paredi mwanzo au katikati ya msimu. Yanga huwa anafanya paredi baada ya kuwa champion na anasherehekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo sisi normally huwa tunasherehekea mwisho wa msimu tukishapata champion. Ni ngumu sana kumkuta Yanga Afrika ameshinda mechi, anapita mtaani, anakimbia, anasherehekea point 3. Very very hard brother. Haiwezi kutokea. Shabiki wa Yanga Afrika eti kapata pointi 3 za ligi akapita mtaani anakimbia.
Anashangilia.
That will never happen brother. Haijawahi kutokea, haitokei na haitakaa itokee.
Sijui kizazi kingine kitakuwaje, lakini najua Yanga imejengwa katika misingi ipi, haitakaa itokee.
Ali, tuambie sasa hali ya kikosi mpaka sasa. Mmetoka Kongo, mmepata nafasi ya kufanya mazoezi na maandalizi mpaka leo hii, tuseme jana, kwa sababu leo yawezekana huna taarifa ya kikosi. Tuambie mpaka kufika jana hali ya kikosi ilikuwa vipi?
Hali ya kikosi bana inakwenda vizuri, although tuna changamoto kidogo ya injury kwenye kempu yetu. Wako wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha sasa wamerudi, na wako wengine wamekwenda kwenye majeraha. Kwa mfano Clatous Chota Chama, kwanza nitumie fursa hii personally kuwapongeza sana wachezaji wangu wa Young Africans. Unajua kuna vitu havizungumzwi kwa ukubwa wake, lakini sisi ambao tupo ndani tunaona vizuri kinachoendelea, na inapobidi tuseme huwa tunasema. Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, yako matukio mawili wameyafanya kwenye michezo ya hivi karibuni, imethibitisha kabisa tunao wachezaji ambao commitment yao, mapenzi yao kwa klabu ya Young Africans ni makubwa sana.
Matukio yepi haya?
Clatous Chota Chama, mechi yetu na TP Englebert Mazembe, aliingia second half. Alivyoingia, tukio lake la kwanza aligombea mpira juu na mtu, alivyorudi chini akaanguka vibaya, akaangukia mkono, na sehemu yake ya kiwiko hiki unachokiona hiki kilishift kaja kikakaa hapa, umeelewa?
Muhimu sana.
Na akabaki kwenye hali hii akiwa ameshikilia mkono wake kwa dakika moja uwanjani. Baadaye mpira ukatoka nje, daktari akamuita, akapambana kukirudisha, kikarudi, wakafunga na bandage hapa. Akaulizwa Chama, tukubadilishe kwa sababu na maumivu? Akasema maumivu haya ninayosikia haya hayazidi maumivu ya wanayanga waliokuwa nyumbani, timu poteza goli 1-0. I have to fight. Maumivu unayoyasikia kwenye mkono hayazidi maumivu ya wanayanga wanaoyapitia. Sasa hizi tunaongozwa 1-0. I have to fight. As long as miguu yangu iko sawa, kichwa changu kinafikiria vizuri, haya nitayavumilia. Chama akapigwa bandage, akanacheza ule mkono, alikuwa utoi hapa, ameweka hapa. Akapambana, tukapata sisi goli 1. Tukarudi na pointi 1 nyumbani. Kennedy Musonda tupo Algeria. Kidole gumba cha mguu wa kushoto kilichanika brother. Alichanika. Fiko alikuwa anatoka gym. Bahati mbaya akapita sehemu akachanika. Toa sana damu nyingi. Lakini akamwambia mwalimu, akamwambia daktari, kama kuna minzi ya kuweza kunifanya hapa nikaziba tu kwa leo, mimi natwanga hii mechi. Kacheza na maumivu makali kwenye mguu wake wa kushoto Kennedy Musonda. Alimaliza 90 minutes. Brother, ukipata timu ina wapambanaji namna hiyo, si jambo rahisi, si jambo rahisi hata kidogo.
Watu wanapigania
Sisi tunajivunia watu wanaipigania Young Africans. Ndio maana mimi tukipata matokeo ambayo sio mazuri, jambo langu la kwanza huwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu naona jitihada za wachezaji, alafu nasema hakuna ambacho ningefanya zaidi ya hapa kupingana na kadari ya Mwenyezi Mungu alichokiandika. Unajua kuna wakati unasema hatujacheza vizuri, mmetuangusha hapa, mmetuangusha hapa. Lakini kama unaona fighting spirit ya players, wanapambana kwa jasho lao lote, wanacheza kwa maumivu makali kwa ajili ya pointi tatu, unapozikosa unasema alhamdulillah, ila leo Mwenyezi Mungu amepanga wewe. Sasa shida wa Bongo nikisema alhamdulillah pia nongwa.
nongwa, unawasimanga.
Wananiambia nimekuwa kama Sheikh Kishki. Sheikh Kishki bwana, siku hizi kila kitu tu alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi niwaambie ndio, yani nikupe kidogo elimu kidogo ya dini hapa uelewe kidogo. Moja katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi Waislamu alikuwa anamwambia Saidna Ali, miongoni mwa masahaba daraja la juu kabisa, alimwambia kuna vitu vitatu umma wangu, umma huu, umma Muhammad ambao yeye ameuacha, utawapa sana shida. Vitu hivyo vitatu. Kati vitatu hivyo, kitu kimoja ambacho Mtume alimwambia Saidna Ali, alimwambia wa dhikrullah ala kulli hali. Wa dhikrullah ala kulli hali. Yani kumbukeni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila hali. Hicho Mtume alimwambia Saidna Ali katika mambo matatu. Mambo mengine hayo ilikuwa ni kupata sijui mali na ndugu zenu na nini, lakini cha msingi ambacho alikisisitiza ni watu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila hali. Kwenye kupata mshukuru, kwenye kukosa mshukuru. Ngumu sana hiyo shehe. Ukiona mtu anaifanya hiyo, huyo ni daraja la juu kabisa.
Ukipata shukuru, ukikosa shukuru.
Ukipata shukuru, unapokosa pia shukuru. Hicho ni kitu ambacho Mtume Muhammad alimwambia Saidna Ali kwenye hadithi sahihi kabisa.
Kwa hata nyinyi kipindi hichi ambacho mmepitia
Wa dhikrullah ala kulli hali.
Kwa sisi tumeshapitia mafanikio miaka mitatu. Changamoto ya miezi miwili, tusiposhukuru sisi tutakuwa wakosefu wa shukrani. Yako mambo tunayafanyia kazi kama viongozi, lakini matokeo yanavyokuwa tofauti. Cha kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kuna watu hawajachukua ubingwa misimu miwili mitatu, nyinyi nani mlalamike kupoteza mechi mbili?
No, sisi ubingwa lazima, ndio malengo, tupambanie ubingwa. Lakini upo katikati ya mashindano, unapoteza mechi moja, mechi mbili, unaacha kusema Mwenyezi Mungu bwana, kwa leo alhamdulillah, acha nikajiandae tena. Wewe utakuwa mkosefu na Mungu atakunyima milele. Kwa mimi ninavyoshukuru kwa matokeo mabaya, ni hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka tufurahie pale ambako anatubariki baraka zake. Kwa mimi ninavyopigaga mdomo nikishinda, na hivyo hivyo nasimanga watu nikiwa nashinda, natakiwa nijivunie mimi kwa kile Mwenyezi Mungu, yani sisi tumeelekezwa tujivunie kwa yale Mwenyezi Mungu aliyotujalia.
Masimango.
Mimi nijaliwe ubingwa nisisherekee?
Lazima ushiriki.
Namuogopa nani? Kwa kipi? Yaani niweke jitihada nipate ubingwa nisisherekee? Nimpige mtu tano nisisherehekee? Kwa hofu gani? Namhofia yupi mimi? Sina namhofia.
Umeshapiga mtu tano.
Shamnyonga mtu tano, shachukua ubingwa, shacheza robo finali. Mwenyezi Mungu vyote hivyo amenijalia. Kwa nini nisisherehekee? Kwa nini nisitambe, nisivimbe? Napokosa sasa, sitaki kukufuru.
Inabidi ushukuru.
Yaani napokosa nimefungwa mechi moja, mechi mbili, sitaki kukufuru. Hapo unarudi kule kule kwa yule ambaye ilibariki na kuja sasa kumshukuru Bwana, safari hii umepita na changamoto. Nashukuru Bwana, lakini naenda kujipanga, naomba unisaidie kesho nifanye vizuri. Ndio maana leo nimekaa hapa nakwambia Mungu tusaidie mashujaa tushinde. Hiyo mimi ndio principle yangu shehe. Mimi nikishinda, nitajivunia kweli.
Na unasimanga kweli kweli.
Na hilo, yani hilo mtu asinipangie hilo. Mimi nikishinda sinaga kujificha. Aliyenibariki mwenyewe kasema tujivunie ili na yeye kesho atuongezee. Kwa mimi nikishinda watu wajiandae. Tapiga mdomo kweli, nitatamba kweli nikishinda. Shinda ubingwa mimi, nimeenda zangu robo finali Champions League, tatamba sana shekhe.
Tatamba tu. Na umeenda peke yako kwenye ligi ya mabingwa.
Tena nikizungumza Champions League watu waelewe. Unajua sometimes mtu anaona Champions League watu experience hawana. Mimi si tuko wenyewe Champions League hapa. Nikienda robo finali kombe kubwa kama hili la Champions League nitajivunia, nitatamba, nitavimba. Nitakuwa mkubwa.
Tavimba kweli kweli. Sio ali huyu.
Nitaongezeka mwili shekhe. Nitakuwa na furaha sababu tumefikia malengo ya kwenda robo finali.
Nenepa.
Sasa haiwezekani wewe nifanye vizuri nikae kimya. Eti naogopa, naogopa nani?
Sasa unasema unawasimanga sana.
Ndio nasemaje? Mungu atakavyoendelea kunibariki ndio nitavyoendelea kufurahi. Na hivi wameshanionyesha kwamba unajua sometimes kipimo cha kazi yako unakijua wapi? Unajua wanasemaga watu maisha yako yamekamilika unapokufa. Uelewe vizuri hiyo hekima ya watu, maisha yako yanakamilika unapofanyaje? Yaani maana yake unapofika mwisho wa jambo ndio unajua nini ulikifanya. Yaani baada ya mimi furaha kukoma kufungwa ndo nimejua kiasi cha kazi nzuri ya kukera watu nilikuwa nimeifanya kwa kipindi chote.
Hivi wamekukera sana kipindi hiki umefungwa?
Hawana hiyo talent. Kukera watu ni talent shekhe. Kukera watu, unajua mimi sifanyi comedy, mimi nakera kweli. Mimi napiga sindano shekhe kwenye vidonda. Mimi nachoma kweli yani. Mimi
Ila kuna namna ulikuwa una miss eh? Kuna namna yani
Wao wenyewe wananimisi. Na DM hapa nakwambia mashabiki wa Makolo wananiambia, mwanangu siku hizi kile kicheko chao kile hatukisikii tena, nimekimisi kweli. Wao wenyewe wamemisi zile sindano.
lakini hata wewe mwenyewe ulikuwa una miss.
Mimi nakwambia shekhe, mimi sifanyi comedy, mimi si chetu chetui, mimi nikifurahi na napiga kweli. Yaani hapa ndo nimejua kiwango changu cha kero nilichokitengeneza kwa miaka miwili. Watu walikuwa wanakereka vibaya mno, kumbe na mimi ndio nimepata feedback hapa. Sasa kumbe bila hii feedback Mwenyezi Mungu asingenipa hili jambo, nisingejua.
Kwa umeshapata pa kuanzia tena sasa.
Yaani nishajua sasa kumbe hawa watu zile sindano. Unajua sometimes wako wanachoma mtu alii, kumbe anagugumia ndani kwa ndani. Kumbe walikuwa wanaumia. Sasa hivi ndio wametoka mapanga wanakasirika. Kaona okay. Alhamdulillah tutakutana.
Alizungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza mashabiki wa Yanga wanatakiwa wachukue. Hiyo ndio direction ambayo msemaji wao natamani tuwe nayo. Kwanza tunajua kwenye kila mafanikio, kila changamoto Mwenyezi Mungu ndo anayaamua. Tunapofanikiwa jambo tusijivungevunge. Kwani sasa hivi tunapitia changamoto basi tunachekwa. Si tunasimangwa hapa? Si tunazodolewa hapa? Sisi tunazodolewa. Tunapoanza kupelekea watu moto na sisi tusiwanyonge, tuzodoe watu. Ndio raha ya mpira wetu Tanzania. Kwa hiyo tunapopitia changamoto tumshukuru Mwenyezi Mungu na tujipange.
Tunafanya vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupelekee moto watu. End of the story. Kwa hiyo nimeona message mashabiki wa Yanga, bwana msemaji wetu bwana na nini, mbona kama makolo tunaanza, wananchimba chimba. Nikamwambia mimi sio kwamba nimepotea. Nipo na tafakuri. Mimi saa hizi siwezi kutoka public nikajifana na bishana na watu. Kwanza natakiwa nishiriki hata kama nina mchango hivi. Nishiriki kwenye kuhakikisha natoa hata mawazo, mambo yetu yawe mazuri. Takuwa mtu wa ajabu. Hii Yanga shekhe ina maprofesa nyuma yake. Umeona hii Yanga hii ina madaktari, watu ma PhD, kuna watu wakubwa. Yanga ina wazee wetu wako humu, ina viongozi wakubwa. Timu haijafanya vizuri michezo miwili mitatu, natoka mimi naanza kujichetua public. Hapana. Siwezi kufanya mimi uchetu chetu. Mimi na kama kiongozi, ujue mimi ni kiongozi wa klabu ya Young Africans. Natakiwa hata kama mawazo yangu ni hivi, niyatoe kwanza kwenye kuhakikisha tunaweka hii situation sawa. Baadaye nitaendelea na shughuli. Lakini eti nitoke hapa nianze kufanya tena uchale chale, hapana. Sio wakati wake. Wakati huu kama viongozi tunapokea maoni mashabiki, tuna rescue situation yetu, tukishakaa sawa moto unarudi, chuma kinarudi lini. Na mimi niwaambie tu, soon chuma kitarudi lini.
Unakuja.
Yaani na kero mpya imezijaza hivi. Wasubiri tu. Yaani wasubiri.
Utaanza kushusha moja baada ya mwingine.
Mimi waga nacheza na wakati. Mimi nacheza kwa wakati she. Yaani mimi napiga hivi, narudi hivi. Napiga hivi, narudi hivi. Kwa hiyo tukifanikiwa tuliofikiria akakaa sawa
Lakini hali hata ile juzi la taifa umeshuka nalo sana, umewagusa gusa kidogo.
ya vurugu.
La vurugu.
Wala mimi sijaongea vitu vibaya, wala mimi sijawagusia wao. Mimi maandiko yangu mawili nimedili na waandishi wa habari. Sijagusa timu yoyote pale. Mimi nimedili na waandishi wa habari 100%. Vyombo vya habari na waandishi wa habari ndio nimedili navyo.
Wala hujamgusa mtu.
Mimi sijamsema mtu. Kilichotokea pale ndugu yangu, hakuna kiongozi wa mpira wa miguu anakubaliana nacho. Kwa sababu sisi tunajua madhara ya lile jambo. Hivi serikali leo hii inatangaza inatumia pale billions of money kukarabati uwanja. Wanakarabati ili waingie mbuzi pale au waingie ng'ombe pale? So waingie, sisi mashabiki tukaenjoy football. Kwa hiyo mtu anayekwenda against na wazo jema la serikali ambalo ni kodi zetu sisi wananchi, huyu mtu ni muhuni, hataki kutetewa kwa lolote lile, ni muhuni. Yaani hataki kutokea mtu popote katika ardhi yetu akamtetea, ni muhuni. Haijalishi amevaa jezi ya timu gani, haijalishi ni nani. Hata mimi siku nikiinua kiti nikang'oa, nikavunja sio zile chuma, watu wasiniangalie usoni, wani include kwenye kundi la wahuni. Si vitendo sawa. Kwanza tunapoteza gharama nyingi za kodi za Watanzania pale kwa muhuni mmoja kufanya uharibifu. Namba mbili, shekhe, kuna madhara makubwa yanakuja. Haya, serikali imekarabati uwanja, CAF inafungia mechi hazina mashabiki. Tumepata, tumepoteza? Nakuuliza, tumepoteza. Kwa nini mnashindwa kuwa kwenye mstari wa haki wa kuambia wahuni wakomeshwe michezoni? Kwa nini wewe unataka kubalance? Mimi nitakwambia kama kuna sumu kubwa sasa hivi, na mimi mazungumzo yangu huwa naongea, mtu akipuuzia apuuzie, lakini 90% mazungumzo yangu huwaga yanarudi baadaye. Wewe chunguza, mimi nikizungumza jambo huwaga linarudi baadaye. Kama haitarudi kesho, kesho kutwa, au hata sipo duniani, itarudi tu.
Moja tu ndo wanalikumbuka.
Itarudi tu. Kuna hizi siasa za Simba na Yanga sasa hivi zimeingia sana kwenye vyombo vya habari. Madhara yake mnaweza msiyaone leo, ila within muda hapa mfupi ujao mtakuja kuona madhara yake. Sehemu ya mwandishi kusema kwamba kitendo hiki ni cha kihuni, anatafuta kujustify ionekane kwamba ni kitu cha kawaida.
Wanasema walikuwa wanajilinda.
Ni kitu cha kawaida, yani ndio hizo nakwambia, yani ni kitu cha kawaida ionekane kimefanyika. Sisi hatuungi mkono kama football club, hatuungi mkono vitendo vya kihuni, na ndiyo msimamo wetu. Hatuungi mkono vitendo vya wahuni wanaokuja uwanjani. Kwa mfano, wametupokea vizuri kabisa. Tumepokelewa vizuri, tumekaa hotelini vizuri, tumepata escort nzuri, tumekwenda mazoezini vizuri, kila kitu vizuri. Lakini uwanjani wanakuja wahuni tofauti tofauti ambao hata viongozi wa mazee hawafurahishwi nao. Ni wahuni tu ambao wanakuja uwanjani kwa sababu ya sababu za kihuni tu. Wengine watakuja kuibia watu, mwingine anaanzisha fujo ili aibe. Mwingine shekhe ni mwizi, anaanzisha fujo ili aibe. Yaani kama kiti akirusha pataharuki, aanze kupita na simu za watu. Basi sasa haya mambo yanatakiwa yakemewe, yani tusifanye, yani tusi soft soft.
Ni uhuni umefanyika, tuukemee. Sasa madhara yake ni makubwa. Mimi posti zangu hizi nimeelekeza kwenye vyombo vya habari. Tuna role ya kuplay. Yaani saa hizi itakiwa sports journalist tuwe na kampeni ya kuonyesha tunapiga vita vitendo vile bila kumwangalia mtu usoni. To protect kwanza football yetu. Ndo kitu cha msingi. Wewe unalipwa shekhe hapa, unalisha familia yako kwa sababu ya football. We have to protect football kwa wivu mkubwa, mtu asiguse ugali wako. Huu ugali ukiharibika huu, concentration ya nchi ikihamia kwenye netball, nyinyi wote mmepoteza kazi. Waandishi wa netball wanaanza kula hela kule. Concentration ya watu ikitoka hapa ikahamia kwenye kilimo, shehe unatafuta jembe. We have to protect football. Ishaonekana interest ya watu wengi na kupa pesa ndio riziki yako, iprotect. Mtu anapofanya tukio la kuharibu riziki yako, kuwa mkali.
Lakini wanasema ile shughuli kwa ya kwao. Kwa hata kama kimetokea kitu tuachie.
Ndo mambo ya kipuuzi hao ninayokuambia hapa. Hao ndo mambo ya kipuuzi ninayokueleza hapa.
Yaani
Ndo mambo ya kipuuzi. Yaani usilete utani kwenye vitu serious vyenye impact kubwa na taifa. Usilete utani. Hao ni mambo ya kipuuzi kabisa na hayatakiwi hata kuzungumza. Sijui kwa nini mnayagea mileage nyinyi. Yaani nyinyi mnayagea mileage, mtu anazungumza vitu vya hovyo mnavigia. No. Panapotokea jambo lenye athari. Juzi nimeandika andiko mimi Sheikh. Mpira huu watu wanakuja kwetu, sisi tunakwenda kwao. Uongo kweli? Tunavyokwenda kwao hatuendi sisi tu kama club peke yake. Hadi katika ngazi ya national team zinakwenda pia nje. Uongo kweli? Na sio tu football peke yake. Mchezo mpaka wa draft, uje kusikia timu ya taifa ya bao imesafiri imeenda Kenya kucheza. Maanake michezo yote watu huwa wanakuja na watu wanasafiri.
Serengeti Boys wako Uganda sasa.
Yes. Maana yake shekhe, mnapopandikiza sumu hizi mnawapa athari wengine pia ambao wanasafiri bila kujalisha aina ya mpira wanaocheza. Kwa sio jambo la kuchekewa na kutafutiwa balance eti liwe na Usimba liwe na Uyanga. Sisi kama football club, ndio maana mimi maandiko yangu, mimi si msemaji wa taasisi hii, mimi sija mention mtu pale. Nimekemea tukio la hovyo na nimempongeza Profesa Kabudi, waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. We have to be hivi, tumenyooka tunapokemea mambo ya kihuni bila kumwangalia mtu usoni.
Ali ulienda Kongo, ukakutana na kadhia kama hizo, unarudi Tanzania unakutana na vitu kama hivyo. Umepata picha gani kwa mpira wetu wa
Picha ni wahuni wapo sehemu zote duniani, wahuni wapo sehemu zote duniani. Na ndio maana football club nyie stakeholders tushirikiane kupiga vita wahuni. Yaani sijui kwa nini nyie mnataka kujustify kwamba bana uhuni hautakiwi. End of the story shekhe, tupige vita. Tukiwa tunapiga vita hapa, maana yake tunaiambia dunia kwamba vitendo hivi havifai, tuacheni navyo.
Tucheze mpira.
Tuchezeni mpira. Sisi Yanga tumecheza mpaka finali CAF Confederation. Tulipiga mtu ngumi. Ushasikia tumepiga mtu ngumi, tumeng'oa viti pale. Sisi tulikuwa tunashinda pale. Tulipiga mtu sisi. Niambie shehe. Maana yake hicho unachokiamini kwamba ukimpiga mtu ndio inakusaidia ni zero. Yaani impact yake ni zero kwenye mchango wewe kushinda mechi. Kwenye mchango wewe sio amna, ni vitu vya hovyo tu. Let's stay hivi kwamba bwana tufanye maandalizi tukacheze, tusipigane. Kutokea muhuni mmoja toa taarifa kwa hivyo ulinzi na usalama viko pale, wamkamata wamtoe nje.
Haraka sana. Tuendelee na amani na burudani.
Zipo klipu zimeonekana hapa, watu ambao walikuwa wenzao wanawazuia, wewe usirushe, wewe si nini. Wale wangetoa taarifa kwa askari, bwana mkamateni mmoja anaanzisha fujo. Na akamwambia fujo, sasa mtu anaweza akaanzisha fujo ili aibe.
Kwa malengo yake.
Yaani kwa mtu ana interest yake hapa, nataka nikikinuke hapa niibe. That's very wrong. Tunaharibu mpira wetu. Tunaharibu sifa, tunaharibu soka. Ndio maana mimi nasimama kwa mwamvuli wa klabu ya Young Africans, tunapiga vita vitendo vya kihuni michezoni. End of the story. Haijalishi kafanya nani. Hata kitokea mwana Yanga mmoja hapa, wewe siku mimi najua Yanga hawana tabia hizo. Mwana Yanga mmoja kaenda taifa pale kaangoa viti kapiga watu, mimi nitakuwa wa kwanza kumwambia umekosea. Sitamprotect. Sitamlinda. Itokee mwana Yanga mmoja hapa kaenda kung'oa viti pale Taifa, anapigana na watu, mimi nitakuwa wa kwanza msemaji kumwambia ndugu yangu, sijui mwalimu Yanga, sijui nani hapa, hii sio sawa. Hii tumekosea.
Na
Sita protect kwa sababu nikimprotect huyu na eneza sumu. Sasa nyie waandishi endeleeni na huu mchezo wenu.
hali hiyo umeikemea kwa nguvu sana.
Vitu vya hovyo shehe. Kuna siku pale utacheza uwanja bila mashabiki hata mmoja, mtakaa mnakaa kwa nje mnasikilizia.
Vitu vyote viko free.
Sasa tuacheni ya mambo, tuacheni ya mambo haya.
Sawa, Ali, kwa kuelekea kumaliza maliza, Tuko kwenye kipindi cha usajili. Mmeshatambulisha mchezaji mmoja Israel Mwenda, kwanza tutegemee kumuona kesho.
Israel Patrick Mwenda kesho hapana, taratibu zake bado hazijakamilika, na zikamilika nafikiri mchezo ujao anaweza kuwa sehemu ya kikosi, na bado pia haja train nasema vizuri na timu kwa muda mrefu. Ametrain tu zoezi moja hapa, timu ikasafiri. Kwa taratibu zake nafikiri zitakamilika, nafikiri kama sio leo, lakini kwenye team contribution mwalimu ameshaniambia hata mtumia kwenye mchezo wa kesho. Lakini wachezaji wengine ambao viongozi wanapambana kuhakikisha wanaingia kwenye timu, bado sajili zao hazijakamilika. Zikikamilika tutakuja kuwajuza wanachama.
Lakini wananchi wategemee kuna vyuma viwili vitatu mtavi.
Yes. Hili naweza kuliconfirm kwa sababu naona vita ambayo viongozi wanapambana waweze kuwaleta wachezaji. Dirisha dogo ni gumu, sio dirisha rahisi, dirisha gumu. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye kutafuta mchezaji, na ukimpata mchezaji gharama na wakubwa, sometimes discussion ni ndefu kwa ajili ya kumleta huyo mtu. Kwa hiyo niwaombee dua, nitie nguvu viongozi wetu waendelee kupambana tupate hao wachezaji wazuri ambao wanahitaji. Ila naweza kukuthibitisha kuna nyongeza zitakuwepo kwenye dirisha dogo.
Hiyo bado hauwezi kusema ni wa nje au wa ndani.
Hiyo sasa siwezi kusema. Dirisha gumu hili, unaweza kusema mtu hapa, mtu akaanza nini, mizengo ikapanda, bei ikapanda, sababu the more rumors zinakuwa kubwa ndio bei inapanda. Hivi kwa mfano nikwambia, unajua kwa nini vilabu vinapiga sana vita hivi mambo yenu haya, sijui nani, sijui Fabrizio, sijui nini. The more wewe una leak taarifa ya club kwenye dirisha hili, hasa hii dirisha dogo ambalo mchezaji anakuwa na mkataba na hiyo timu, the more unavoleak hiyo habari ndio muongeza value ya yule mtu. Hiyo discussion inakuwa tofauti tena. Value inapanda, pap, mtu anashangaa kiongozi bana, nataka milioni 700 hapa. Ashaona nyewe tayari na public ishaambiwa demand, kwa viongozi wanapambana. Kwa hiyo sisi tumefanya siri sasa hivi. Tukamilisha madili yetu tutangaze.
Shatangaza.
Tuna kazi inaendelea.
Wanapendaga ile kuambia watu walipie Yanga hapo.
Kazi inaendelea. Ukilipia Yanga hapo, kazi inaendelea.
Ali mimi nimemaliza.
Maliza. Basi shukrani sana ndugu yangu. Kesho wana Yanga niwaombe sana tukutane KMC Complex dhidi ya Mashujaa. Nguvu yenu bado ni muhimu sana, na la msingi naomba ukapandishe ndugu yangu. Tujiandaeni pia wana Yanga na safari ya Dodoma. Dodoma tuna mechi tarehe 25 siku ya Christmas, tutakuwa tuko Dodoma Young Africans. Yeah. Kwa hiyo kama tulivyofanya Ruangwa wana Yanga, naomba tukafanye pia Dodoma. Tuondokeni hapa makao makuu, na mimi nitakuwa kwenye magari.
Anawote ndani
Hiyo kampeni yangu mpya kama Ruangwa. Tutaondoka hapa na magari. Ruangwa tulipeleka magari matawi 13, naamini Dodoma hapo tutakwenda matawi zaidi ya 25. Naamini. Kwa hiyo naomba wana Yanga kupitia idara yetu au mimi mwenyewe nifuate nigie jina la tawi lenu, nitakuwa na post kwa ajili ya watu pia kulipia. Tuondoke wengi hapa siku ya tarehe 24 kuelekea Dodoma, tukaisupport timu yetu. Kwa hiyo support ianze kesho, tushinde mchezo wa kesho inshallah, tucheze na Prison, alafu tuende safari ya Dodoma.
Watu wanasubiri kwa hamu KMC kesho. Hamjaonekana.